Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
But for now, Weezdom, karibu kwenye show.
Asante mzazi.
Weezdom, kuna tukio la maisha yako ambalo lishai kutokea likakushake sana mpaka ukasikia yani haijaitokea hivi. Yani tukio ambalo lishai kutokea katika maisha yako likakushtua sana.
Zangu nikaa ni mob, lakini
Niambie moja ambayo ungependa kushare na watu na hujaishare na mtu.
yenye ishainishtua kabisa. Yenye ishainishtua kabisa ni time nilinotice nikaa naenda kukua bubu, siongei.
Eh? Ukanotice kwamba unaenda kuwa bubu how?
Siongei.
How?
Nilinotice siongei kabisa.
What happened?
Tukiongea na wewe hivi ukiniongelesha, nataka kuongea, akili inafikiria, nataka kuongea lakini ulimi yani hauinuki yani kwa mdomo, so singeweza ongea kabisa. Hiyo ndio time nishaishtuka ever in my life.
Nini ilikuwa imefanyika?
Ilikuwa ni effects za dawa fulani za kulevya nilikuwa natumia, zinaitwa C, zinaitangwa C huko Mathare Hospital, ni za machizi. So nilikuwa natumia mi nikiwa fresh ndio nikuwa na steam
Kwa hivyo kipindi kile ulipokuwa unatumia dawa za kulevya hiyo ilikuwa inakusaidia.
sana. Unajua ukizitumia zinakuanga poa juu au feel maubao, usikii kukula. Pia ukikula tu chakula moto ama ukunywa maji moto uko steam siku 3.
Ai.
Yeah.
Unakula tu maji ya moto
Ukikunywa tu maji moto uko steam, watu hawajui, uko na tu wasee mahali mmekaa ama chai, wewe umerudi high.
kwa siku 3.
Siku 3 uko high. Then after that ukikunywa tu maji moto ama chakula unarudi high.
Aise. Uliwahi kupelekwa katika hospitali ya machizi?
Nilipelekwa rehab, lakini state yangu ilikuwa mbaya, haikuwa kama ya wale addicts wengine kwa hiyo rehab ever.
Yako ilikuwa mbaya zaidi.
Yangu ilikuwa mbaya.
Kwa nini?
Ilikuwa mbaya juu hawajaiona msee mwenye anaenda 5 days hajakula na ako poa. Hiyo iliwashtua sana.
Sasa wewe ulipopelekwa pale rehab, ulikuwa umefikia kiwango gani?
Nilikuwa nimefikia kiwango, kwanza nilikuwa naogopa maji sana.
Kuoga uogi?
Kuoga singeoga kabisa. Hata uso saa zingine sinawi.
Lakini maisha yalikuja kabadilika. Lini ulianza kujitafuta na ukajipata?
Hiyo time nadhani ilifika mahali nikakubali mimi ni waste, yani nimeisha kabisa na si yuko tena. Time nilinotice siwezi ongea, nadhani hiyo ndio kitu ilifanya nifikirie yani I need to change.
Na ukachange.
Yeah, juu nilikuwa napatana na mamangu mzazi juu anaishi mashambani. Tunapatana saa zingine after 1 year hatujaonana. Unajua katikati ya mtoto na mamake kuna story mingi za kuongea kama hamjaonana 1 year. Lakini inakuwa sina kitu ya kumwambia. Hata nasema tu hey. Siongei kabisa.
Yaani ulimi umekuwa mzito.
Yeah, so fear yangu kubwa why nilishtuka, sikuwahi fikiria ndarudi poa. Sikuwa sure.
Lakini polepole ukaja ukajipata.
Yeah, nikitoka huko nilikuwa naongea but pia sikuwa napenda story mob. Ningekaa na wasee na siongei sana.
Aise. Saizi umekuwa superstar, unaongea na unaimba pia. Umetoa ngoma, ulipata na Bahati, Bahati akakupatia nafasi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Aise. Yaani wewe ni mfano mzuri sana kwa vijana, na leo katika Mambo Mseto jamaa watapata kukusikia, kukufahamu na pia kupata kufurahia ngoma zako. Stand by mazee. Mshikaji wangu yuko hapa hivi na bila shaka amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kusema nawe. Weezdom is the name. I'm back. Nipo tena back hewani. Weezdom tuko naye hapa. Weezdom msanii ambaye anafanya gospel. Bahati ulikuja ukapata naye vipi, ulikum approach vipi mpaka mkaingia kwenye kazi?
Bahati nilipatana naye juu ya maboys wa mtaani. Nashukuru sana wasee wangu wa mtaani pale Huruma Mathare. Juu Bahati ni mtu amejihusisha sana na place alitoka mpaka wa leo, to an extent that place yenye yeye hufanyia tizi na madansa wake amehire hall pale Bondeni Mathare. So ni mtu kwa kila wiki mara kama 3 utampata Mathare.
Aha. Aha.
So maboy walikuwa wanamhanda sana kunihusu. Wanamwambia ni aje, mazee boy wetu itabidi yani ndio msanii tunataka utushikie mkono. Kitu yenye tunaweza taka uturudishie mkono nayo ni kumshika mkono. Lakini yeye alikuwa saa zingine anauliza, huyu kijana vile ni kichwa mbaya, mko sure aliokoka?
Ehe.
Mko sure huyu kijana aliokoka juu kijana ni wa vurugu?
So hakuwa sure, but time tulimeet, tulikaa sana pamoja na ikakuwa hiyo duration tumekuwa pamoja like 2 years akinimenta kama sijatoa wimbo. Na pia nilikuwa saa zingine nilikuwa sumbua.
Ulikuwa unamsumbua?
Nampigia simu namwambia mazee barua imehit, mazee umewin male artist, bado unaniambia utanitoa, nimengojea mwaka imeisha. Ananiambia ufai kungojea, unafaa ukuwe busy sasa ukiandika songs, ukuwe busy ukisearch God, ukiomba God a bless gift yako, ndo siku nitakutoa. Usitoke tu hit, utoke kama minister wa God, ukuje kuserve God, ukuje kuwin souls.
Okay. Sasa naomba uniambie hii swali. Unajua watu wengi wamekuwa wakisikia sijui msanii fulani wa wasanii wa gospel wengi wanaingia kwenye gospel kwa sababu labda wanataka kuhit, wanaingia kwenye gospel kwa sababu ni soko ambalo linapokea watu wanapokea kwa urahisi. Kwa mtazamo wako wewe uliokoka kwa sababu ya nini na kwa nini ukaingia kwenye gospel?
Mimi kuokoka yangu mzazi, kusema tu ukweli, hata si mtu aliniambia niokoke.
Naam.
Kama vile mtu hubiriwa anafikiria oh nafaa niokoke. Mi nilitoka rehab kama sina option. Nilikuwa nimebakisha God peke yake because nilikuwa na feel marafiki nishakuwa nao wamenipoteza, familia niko nao pia haina uwezo wa kunisaidia. Nilikuwa na feel God tu ndo anaweza nirudisha poa. Alafu kitu ingine, the fact that nilirudi kama mse anafikiria, mse anaweza ongea, mse anaweza andika mistari, nilifeel the best thing naweza give back kwa God ni kumserve through hii gift ya music.
Okay. Ndio ukaingia studio ukaanza kufanya majanga.
Yeah.
Habari ndio hiyo mtu wangu. Huyu hapo ni Weezdom Maze Wizi ukipenda. Tuko naye live kwenye Mambo Mseto, na kama vipi unajua ni kwamba amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kusema naye, na pia DJ Flash yuko hapa pia kwa ajili ya kuweza kupatia hits kali. Lakini leo tuko live na Weezdom ambaye amekuja pia kuizungumzia kazi yake mpya. So Weezdom, nimekuta kwamba mafans wameondokea kukupenda sana. Yaani jinsi ambavyo unaongea, you have a lot to say every day. Unajua, na zaidi hapo ni kwamba uliamua kubadilika kwa sababu ya msukumo wako mwenyewe. Ulipitia yote magumu ukaona da, pale nimefika.
Yeah.
Sio mtu atanibadilisha, ni Mungu mwenyewe ndio ninayemhitaji.
Yeah. Yeah.
Amekusaidia?
Sana.
Amekusaidiaje?
Sana, yani amenibadilisha maisha yangu 100%.
100%.
Yeah, yani naishi dream yangu sahi.
Okay.
Yeah.
Juzi bana nakuona paka siku hizi ukija pande hizi unakuja unasukuma mnyama. Unakuja ukijidrive mwenyewe, ukaenda shuleni ukasomea kudrive, yani baraka za Mwenyezi Mungu ndio hizo sasa.
Baraka ndio hizo, nashukuru sana. Okay, maybe sio muziki, sio ati ni hiyo song nilitoa Fahamu ndio imenifanikisha hivyo. Ni juu pia ya management, unajua mimi niko signed pale EMB Records.
Chini ya Bahati.
Yeah, so after kuget signed nilisimamiwa kila kitu, mahali naishi, mavazi, nini, vile nitafika mahali kama hapa.
Hey. Hey.
Yeah.
Inapendeza sana.
Sana.
Anyway, so una kazi yako mpya, ningependa uichukue nafasi kuitambulisha.
Hii song inaitwa Amenitoa Far. Na kama vile nimekuambia God amenitoa far sana. Na pia nikiandika nilikuwa nafikiria kuhusu juzi tu, juzi nikitoa Fahamu kabla nitoe, nilikuwa napitia tu ile life ya kawaida, saa zingine sina fare, saa zingine pia trao ni 2 ama ni 3. Saa zingine unapata watu wetu wananitoanisha na mimi mwenyewe sina kitu, na feel vibaya. Lakini saa hizi God ameniprovide hizo vitu zote zenye sikuwa nazo. So na feel amenifanyia changes mob, that's why nikatoa hii song inaitwa Amenitoa Far.
Okay.
Yeah.
So tunakuja na ngoma baada ya break fupi. Alianza na Fahamu na sasa hivi ametoa ngoma ya pili ambayo pia inafanya vizuri, na ni ukweli Mwenyezi Mungu amemtoa far kama anavyoelezea. So ungependa kumalizia kwa kuambia namna gani mafans ambao wamekusikiliza leo katika Mambo Mseto wameguswa na ujumbe wako?
Ningependa kushukuru sana pia mzazi, Citizen kwa kunisupport, kwa kunishika mkono. Nishukuru Bahati juu ya kusupport talent yangu na kuamua kunisaidia. Shukuru God juu ya hii talent. Na nishukuru sana mafans juu walinipokea poa. Si kawaida msanii kutoa song ya kwanza alafu anakubalika. So nawashukuru sana na waendelee kunishika mkono.
All right.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.